Anapanga mambo vizuri sana. Anacheza namba 2 yule.
Unataka kusemaje sasa?
Yote yanawezekana.
Bwana.
Miezi sita.
Ipo, pesa ipo.
Miezi sita anataka kukipiga Yanga Africa. Sasa unashangaa nini kwamba mtu anataka kukipiga Yanga hata miezi 6? Pumzike hapo.
Bwana, kikosi ambacho unaona cha mnyama kinafumua. Wewe goli tuache kwanza. Kikosi ambacho mnyama na mama mara kukifumua. Anafumua fumua na anafumua fumua kweli. Amtishiki.
Inonga kawapa sense.
Sawa.
Chama bado hajawapa.
Bado.
Unajua sisi tuka kitu kimoja unajua. Sisi Yanga kila mtu star. Kwanza golikipa Diarra star. Mpaka Aziz Ki star. Yaani hapa katikati unakutana na mastar. Simba sasa hivi ukimtaja Simba star nani?
Star. Wapo kibao.
Kama
kuanzia Ahmed Ally, bosi mwenyewe, kwanza kwenye uongozi.
Ahmed Ally anacheza.
Kwenye timu. Wewe umesema Simba ba. Simba. Simba yote. Wachezaji.
Ahmed Ally anacheza mpira.
Kwa wachezaji.
Ahmed Ally, sasa Ahmed Ally Nisikize nikwambie.
Wewe umesema Simba.
Mimi nazungumza timu.
Unataka Timu.
Mavi.
Jobe.
Du.
Chemaloni ukuta Yeriko.
Du. Uje
Golikipa ambaye anadaka hadi upepo yule.
nani?
Ayubu.
Ndio star.
Manula pia ni star Tanzania 1.
Manula sawa.
Ayubu.
Yaani katika Simba ni mmoja tu Manula. Mimi ndo namkubali.
Wengine hawakubali.
Manula hamna mwingine. Manula Shabalala. Manula Shabalala na Kapombe. Bas. Bas.
Hata Fred funga funga.
Mavi. Fred Engineer na Mweza. Fred yani engineer acheze mpira hapa, Fred acheze hapa.
Kwa hiyo Fred na engineer bora engineer.
Engineer mara 10,
Aule goli la Morogoro.
mbona mtaji Kibu?
Kibu Dennis. Mkandaji sare wakanda yule.
Mechi 50 goli moja. Alafu engineer mechi moja goli moja.
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa? Engineer bora.
Sisi star kila mtu hadi engineer mwenyewe star. Watu sasa hivi wako Serengeti huko. Na wachezaji wa dunia. Hatuna shida.
Na wao wametangaza pre-season wanaenda kule kule kwa Waarabu.
Wao bado wanaanza tu Chama, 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 Chama.
Pre-season umeingia kwao.
Sasa wanaenda Misri.
Na Misri.
Waliendaga hadi Brazil, wanashangaa Misri. Yaani Simba kwenda pre-season sehemu za mbali ni kawaida. Sisi tunaweza kuweka kambi ya Avic Town tunabeba kombe.
Kawaida.
Hasa bora nani? Kwa sababu sisi Avic Town ndio kambi bora katika dunia. Yaani mimi naweza kusema kama katika dunia kwa sababu yale majengo yale yametoka duniani, ramani za duniani. Kwa hiyo ile ni kambi bora vile vile kutoka kama duniani tunashindana na makambi ya timu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukakaa Avic Town tu ikawa fresh kwa sababu Avic Town kila mchezaji ana nyumba yake moja na nyumba ziko kama karibia 2000. Kwa hiyo kila mchezaji anakaa nyumba moja na nyumba zinabaki.
Na nyumba zinabaki.
Na ma swimming pool ya kumwaga, uwanja wa kumwaga.
Sawa. Hivi pale Unyamani kama mnamchukua nani pale?
Unyamani kwa sasa hivi.
Koffi Olomide pamoja na Harmonize
Walau mnaweza mkaweka mpunga wenu pale.
Angalau tunaweza kuweka mpunga wetu pale.
Eh.
Pale unaweza kuweka mpunga wetu pale angalau. Shabalala.
Huyo tu.
Shabalala.
Wengine?
Wengine si wataenda timu zingine wanazopenda. Anaweza kaja Shabalala, anaweza kaja Chama. Wawili tu hapo.
Wawili tu.
Kwa sasa hivi.
Kwa wengine hujaona.
Wengine bado, wengine wakajifunze.
Bado kabisa. Thamani yenu iko juu.
Wengine wakajifunze.
Kombe la shirikisho.
Hata Aishi Manula ni golikipa mzuri sana Afrika Mashariki.
Sawa.
Ukitoka Diarra mimi naweza kusema Aishi Manula.
Kombe la shirikisho unasemaje sasa?
Shirikisho ni level za Simba na Coast unazungumzia hapo. Ndio maana unakuta wanagombaniana.
Kwa nyinyi mshavuka.
Ndio maana unakuta wanagombania mchezaji kutoka Coast kwenda Simba.
Kwa ugomvi wao ule akina Lameki wale akina nyinyi mshavuka.
Ugomvi wao Coast, Simba. Wamepola mchezaji ambao sio wa kwao.
Nyinyi mko na PSG sasa hivi.
Sisi level hizo tumetoka zamani. Sisi ni PSG hapo.
Mko PSG.
PSG wanataka kutupa mchezaji Yusuf Hakim kwa mkopo.
Kwa mnagombania Ashraf
Wanataka kutupa kwa mkopo.
kwa mkopo aje Kongo hii.
Aje hapa. Sikaja. Sasa hivi anacheza na Simba tu, Twiga.
Mshavuka hizo level.
Wapi huko?
Anakula bata tu.
Bata tu.
Kwa level za kugombania wachezaji wa kosi nyinyi mshavuka huko.
Sisi tugombane na Alawi. Sisi tugombane Simba na Alawi.
Kwani unamuonaje Lawi?
Uje.
Wewe unamuonaje?
Sasa Alawi yule kugombania yule kumwambia njoo Yanga anakuja asubuhi tu. Yule anamwambia njoo Yanga afa anashinda Jangwani.
Madharau. Yaani njoo.
Tuko vizuri. Njoo Yanga anakuja asubuhi tu.
Yeye mwenyewe.
Sasa hivi Simba anagombana na Lawi. Hata usajili bado watu wananuna.
Wao hawataki, hao hawataki. Hizo level sisi hatuna.
Chavuka.
Tumevuka, sio level zetu unajua.
Hamna time.
Sio level zetu. Tunachukua kombe mara 10 mfululizo. Amini usiamini.
La ligi.
Unajua tarehe 8 Haji Manara anafunguliwa eh?
Sawa.
Unajua tarehe 30 Chama anamaliza mkataba Simba eh? Hivi tu watu wanavijua?
Navijua.
Basi kama unavijua, beki bora unaweza ukahisi nani katika Tanzania?
Beki bora. Inawezekana akawa yule mtu wa ukuta Yeriko.
Sema Baka.
Baka.
Golikipa bora.
Yoyote yule, tumpe nani? Tumpe yule Costi.
Sema Diarra.
Yule Costi ana clean sheet 15.
Ana ubingwa gani?
Nafasi ya 4 shirikisho.
Unajua unaweza kwa clean sheet hata kwa clean sheet 70. Si unashambuliwa? Sasa ukishambuliwa si unakuwa nazo nyingi. Sasa unajua nikwambie kitu? Hii Yanga sasa hivi yani tushaifurahia Yanga sana. Yaani mua huu hapa na Yanga, unaona mua nimeushika. Umua ujue mtamu. Lakini nazungumzia habari za Yanga, umua siugusi. Kwa sababu Yanga tamu kuliko mua. Kwa hiyo nakizungumzia kitu kitamu, kitu kinachonipa furaha. Unajua hadi sasa hivi kwamba wife ikabaki nyumbani, nipo na Yanga, si unajua? Kwa hiyo Yanga inakuwa ni tamu sana.
Au una mpango kumhamisha?
Mwache akae na Simba yake. Ujue Simba inawapa mateso, nikimwangalia mke wangu jinsi anapata shida. Wewe mke wangu, kwani usiende hata Lipuli ya Iringa?
Bora Lipuli.
Bora Lipuli kuliko Simba.
Sasa mume.
Yes.
Huyu hapa Mo Dewji, unamwambiaje? Unamshauri nini?
Mo Dewji anasema kwamba Simba kawekeza bilioni 85. Mo Dewji kasema kainunua Simba milioni 5 miaka bilioni 20 sijui milioni ngapi miaka 5 iliyopita. Mo Dewji kila siku anasema vingine tu. Sasa mimi siwashauri, mimi nawashauri timu yao iwe vile vile tu. Kwani wakishuka daraja kuna nini?
Simba ishuke daraja?
Mfano imeshuka daraja.
Hapana.
Tuliokoaga sisi unajua.
Zamani sasa.
Sasa kwa mfano Simba ikishuka daraja, Costi si yupo?
Yaani Simba hii ya kushuka daraja kabisa. Kosi ashike nafasi ya ngapi sasa?
Si yule ya pili.
Nafasi ya kwanza Simba haiwezekani.
Mavala eh.
Sasa umefikiria kwamba usajili wanaofanya wanafanya kwa ajili ya wachezaji wanaocheza La Liga.
Nani? Si tuli nani anasema ana mchezaji kama anakimbia kama treni ya umeme, anaenda hivi anarudi hivi, si ndio? Mara kwanza alisema kwamba mlete mzungu, mlete mzungu, si mchezaji bora, si nini nini.
SGR.
Vu. Wakasema si ana mchezaji, si akitembea, si anapaa, si dunia itafunika. Jobe. Mara Fredi, mara si nani?
Fred. Babakari Sari.
Babakar Sall.
Wewe waoni? Wewe uogopi, nyie muogopi.
Nikatia 5.
Kati ya 5.
Mechi ya pili tumeombwa sana hadi na viongozi wa nchi, tukatia 2.
Ile kumbe mliomba na viongozi mpunguze.
Ile tumeombwa ile tupunguze. Ilikuwa nchi imeharibika ile. Ile nchi ilikuwa imeharibika ile. Tukaombwa kabisa kwamba jamani hawa Simba mkiwafunga msiwafunge zaidi ya 3. Nchi imeharibika. Nchi imeharibika.
Mama.
We hivyo una habari kwamba Simba sasa hivi jengo lao nataka liweke benki pale, habari za klabu ziishe.
Waweke nini?
Benki. Habari za klabu zinaisha sasa hivi. Timu moja tu Tanzania, Young Africa ndo ambayo
Kuliachia benki ikawekeza kwenye jengo lao.
nani ndo anafuta mikataba ya Simba, benki inanunua, Simba inakuwa hamna tena habari za mpira wa miguu.
Lakini wana ofisi zao Msasani kule bana.
Ofisi za Msasani mimi Simba sijui. Wewe unaijua?
Wana jengo pale, najua.
Limeandikwaje?
Kwa nje. Hakuna kibao lakini pana ofisi.
Sasa jengo la Simba lazima liandikwe Simba Sports Club, si ndio? Sasa wewe umeliona?
Jengo ofisi ipo Visiwani.
Ofisi?
Kule Masaki.
Tena gorofani.
Ofisi ya Simba ya nani? Yani ofisi ya nani?
Wapo kule.
Nani? Anafanya kazi kule? Kakodi chumba kule, ofisi inatakiwa ndani ya jengo kama sisi, jengo la kisasa. Jengo la samani kama pale Young African. Ushaingilia ofisi ya nani ya Ally Kamwe ukaiona. Unaweza kusema hapa na Bill Clinton, ofisi ya Ally Kamwe, Bill Clinton.
Anakaa nani?
Hiyo ndio ofisi ya Ally Kamwe peke yake. Hivyo ushaiona ofisi ya Yanga au jamii nyinyi mnachukulia masiala. Wewe ushaingia Avic Town wewe?
Sawa.
Avic Town ushaingia?
Nimeingia.
Umeonaje ule mji?
Mzuri.
Sasa kaji wewe, kaji watajenga.
Hata Bunju pia watajenga.
Wewe Bunju kinye Bunju kiasi
Kuna viwanja viwili kule. Na vya kwao. Nyinyi si mmepanga. Wao vya kwao.
wanampa shida Mungu wale. Kila siku wanaomba mvua isinyeshe.
Wanaomba?
Mvua isinyeshe. Kinyesha mvua tu matope mpaka kwenye ugoko. Bunju hiyo.
Haya bwana. Shukrani.
Poa.